Oi, Don Jose, vipi? Umeniita nini? Uko umenimiss eti? Maana umeniita sasa hivi nimekuja hapa umesimama huongei kitu, unaangalia huku, unaangalia huku. Eh? Shida nini bro? Sieleweke. Eh? Mtu huko una habari gani sasa? Unasimama hapo unaniangalia tu kama unashangaa umeona mzungu. Bro, shida sikuwa tena muona mzungu wala muona nini. Yani hata sijui nikwambie vipi yani majibu yenyewe nimepata kwa Pablo Kitengo after kumwambia tupatane huko bar. Wewe ndio Jose vipi? Mbona sikuelewi? Si una mechi nikwambia ama sasa ulikuwa unataka kuniambia nini? Bro J. Mimi acha nifunguke tu, sitaki tupindishe pindishe maneno hapa. Kiukweli mimi niliongea na Pablo, lakini Pablo kulingana na majibu yenye alinipa ilikuwa yeye in short hatapatikana hapo baadaye. Hii dunia ina mambo kweli. Sasa ukisikia mtu kama ni kama Jasima, kaona wageni wameingia, amechange mind, anachukua maji aenda kuyaoga. Sasa ndo haya. Sasa itakuwaje? Maana hii meeting ilikuwa ni ya Pablo Kitengo. Tu expose kwa mjeshi, tuone atafanya nini. Sasa hivi wewe unasema Pablo Kitengo hatapatikana. Sasa hii meeting ina kasi gani sasa? Kwa hapo mimi sasa sijui itakuwaje bro. Maana yeye aliniambia ameshagundua mchezo. Amesema hapo kuna mchezo tutamchezea, eti tunataka kumpiga mtungo, ndo maana yake ameshtukiza mchezo. Maana it's like yeye anajua kabisa kwa hii meeting ilikuwa inamhusu. So yeye amejikataa, amesema mimi siwezi enda huko, mtanipiga mtungo, yeye mtanipiga threesome. So yeye amekataa kabisa hii issue ya kwenda bar. So sijui tunatumia plan gani hapa. Jose, weka kazi zako umemaliza. Hapa hakuna budi, hapa tuende hivyo hivyo bar. Sisi kama vipi mida ikifika tusepe zetu. Tutapatana nao mjeshi na kama hatafika kweli kama vile amesema, basi sisi tujaribu tutamuelezea venye kulikuwa au mjeshi nini chenye alikuwa anafanya Pablo na bibi yake. So after hapo yeye atajua mwenyewe venye atampata Pablo na venye watamalizana. Kwa hiyo hapo hata usitumie kichwa sana bro. Wewe mission yako ume accomplish. So wewe weka kwa kutulia, tusubiri mida tuende zetu. Basi poa bro, tuchekiane baadaye basi. Safi, mnyama tu, mida mida. Kipenzi changu, as I told you earlier, leo nilikuwa na mtoko. Leo nilikuwa natoka kidogo nikahang out na masela wangu kina J, Pablo, Jose. So sasa naona ndo masaa imefika, nataka nitoke zangu. So kama vile naona huu ni mguu wa kutoka, so naona hakuna haja kujieleza sana naenda wapi, maana yo nikitoka hii mida huwa naenda pale bar pale nikatulie, pige mbili tatu, then I'll be back. Sitakawia sana vile. Naenda tu kwa muda alafu narudi. Nataka nije nieleze ile cha jana. Ichape tu kuichapa tu hapa ni mwendo wa kuichapa tu kuishenyenda, so I'll be back very early. Sitakawia sana vile. Au sio? Baadaye basi mama mtu. Ha? Mama mtu. Mbona unakaa hujafurahikia sana huku kutoka kwangu? Vipi? Kuna nini kwani?
Sasa nikuulize, kati ya mimi na hao marafiki zako ni nini kitu cha muhimu?
Da. Ukisikia mtoto kwa utaka ndo hili. Ama kweli Pablo mimi niliutaka. Sasa nimeupata msiba huu. Nilitakia sasa sijui nani wa kunipa pole. Da, takuwaje Pablo mimi? Tamaa za mwili sasa zinaifanya sijui nifanye nini kabisa yani. Da, maana huko kwenye wanaenda huko bar, najua kabisa topic nzima ni mimi. Na chenye nilikuwa nafanya na bibi yake. Video wamuonyeshe. Da, takuwaje Pablo mimi? Nitajificha wapi mimi? Ama Pablo nikimbie kidogo mtaa kwa muda tu. Nipoepoe huko kwenye nitaenda mpaka hii situation iwe imetulia, then nirudi. Lakini chenye kinipatia hope na matumaini ni kwa mbona ile siku ule mjeshi aliponipata kwa nyumba yake na bibi yake aliniacha. Kumbe mimi ni mtu wa stima tayari akaamini na anajua kabisa. Kwa muda wote yenye nimekuwa naye sijawahi kumwonyesha kuwa ni fundi wa stima. Ghafla tu amenipata nyumbani kwake nimekuwa fundi wa stima na akaniamini. Mbona hii inanipatia confidence ya kuwa hata akienda kuonyesha ile video baya hakuna chochote chenye kitafanyika, eh? Ataona tu ni ushemeji tu. Niondoke ama nisiondoke Pablo mimi? Acha niishi nao tu, kama ngwai iwe ngwai. Mwanaume akimbii vita, wachumba. Wewe ni bibi yangu, wale marafiki zangu. Kila mtu ana nafasi yake. So sitaki kwanza kunipangia wakati wa kuwa na wewe, wakati wa kuwa na rafiki zangu. Chenye nitaamua ni hicho ni hicho. Sitaki mambo ya kuanza kupangiana pangiana time hapa sijui nini nini. Niheshimu, mimi ni bwanako.
Da. Hivi machizi wananichukuliaje mimi yani? Yaani muda wote hapa nawasubiri hawafiki hao. Ama nimerauka sana Don Jose mimi. Da, leo mimi nachomsha mahindi hivi hapa muda wote yani. Salala, takwaje sasa? Ama niseme ndichi niwasubiri hapo ndani. Ah, acha tu. Mamake, yaani muda wote nasubiria hawa manyumbu yani ndo sasa wanafika. Shua hii ni kweli hawa. Yaani wanatembea tu kama wajawazito yani wanaenda kliniki. Mamake. Don Jose sana kamewahi sana hapa mahali. Maana tutoka kwa mbali kule tunaona mtu kama mtu kama mtu kumbe ni yeye bwana. Da, amewahi sana huyu jamaa.
Labda mwenzetu yeye mzungu amejifundisha kwenda na muda. Si kama sisi wa Afrika, sisi tunaenda tu kama manyumbu. So kilichobaki tuseme ndichi hapa, kuna kitu ya kudiscuss hapa. Oi, ndugu yangu, hatimaye leo tuko pamoja tena. Nimeshukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Nimewaita hapa ni kuwashukuru tu kwa venye mlinifanyia. Nilipoondoka mlikuwa mnashikwa na bibi yangu. Na shukran, nataka niwapee tu. Kwa mnasitisha mnataka muenjoy. Alafu kingine mbona naona Pablo hayuko hapa? Vipi? Labda amechelewa hata kuja ama amewapatia sababu ya kwa hayuko hapa. Maana simuoni hapa. Pia mimi nikushukuru tu kiongozi kwa kuleta tena pamoja hapa tuenjoy pamoja. Nimeshukuru sana kukuona umerudi ukiwa salama bro. Hiyo ni furaha yetu, tumekulindia bibi yako. Lakini swali lako la kuhusu Pablo maybe umuulize Don Jose, huyo ndo ana majibu sahihi kabisa kukupatia. Ah, Jay, vipi wewe? Yaani unasukumia mimi mambo ya Pablo instead ya kumweleza unaniambia mimi ndo najua ukweli, ukweli gani? Eh? So mwambie tu bro venye kuko. Vipi vijana wangu? Mbona siuelewi? Mara huyu anasema huyu, huyu naye anasema huyu, vipi kuna nini? Hebu mfungukeni mnieleze, sitaki hizo kona kona mimi. Mimi ni mtu mwenye nimenyoka, sitaki mambo ya kona kona. Fungukeni. Bro Mjeshi. Sitaki pia tukuzungushe vile, lakini acha tu nikwambie ukweli. Ulipoondoka kuna mambo yalikuwa yanaendelea kati ya bibi yako na Pablo Kitengo. So sisi tukaona labda tukikuelezea kwa mdomo tu utaelewa. So tumerekodi video, tutakutumia ukitaka hapa ama tukuonyeshe, uangalie mwenyewe venye kulikuwa kunaenda. So naona uchukue simu uangalie mwenyewe. Bro Mjeshi, kitendo cha Pablo alichokifanya wakati hauko ndio kimemlimit yeye kwa hapa. Naona sasa tuna maelezo zaidi ya kukueleza, lakini ukiona hiyo video naona utapata ufumbuzi wa swala lako. So wewe pitia tu, usiwe na shaka, pitia tu.
So Jane na Jose, huu ndio ujinga kitengo alikuwa anafanya huyu. Pablo alikuwa ananifanyia hivi mimi. Huu ndio ujinga alikuwa anafanya Pablo alipokuwa sivyo mimi. Huyu hatakufa lakini cha moto lazima akione.